Other.
Na wala hatuoni aibu kumwambia mtu yoyote kwamba sisi tunapendana.
If you see her, she's amazing.
Kama ukimuona anashangaza.
But I'm not going to talk about her now.
Lakini sitaongea zaidi kuhusu yeye sasa.
We are going to go to the Word of God.
Tunakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
We are going to read from the book of Matthew chapter 11
Tutasoma kutoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 11
and from verse 7 to 15.
na mstari ule wa 7 hadi wa 15.
I know there are people following us on social media.
Najua kuna watu ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii.
So I read in English
Nitasoma kwa Kiingereza
and my brother will read in Swahili.
na ndugu yangu atasoma kwa Kiswahili.
Since the guest of honor in this congregation is Jesus Christ,
Kwa sababu mgeni wa heshima katika kusanyiko hili ni Yesu Kristo,
can I have the permission to ask everybody to stand up as we read this scripture?
ninaomba kila mmoja asimame tunaposoma maandiko haya.
As they departed, Jesus began to say to the multitude concerning John, "What did you go out in the wilderness to see? A reed shaken by the wind? But what did you go out to see? A man clothed in soft garments? Indeed, those who wear soft clothing are in king's house. But what did you go out to see? A prophet? Yes, I say to you, more than a prophet." Verse 10, for this is he of whom it is written, "Behold, I send my messenger before your face, who will prepare your way before you. Assuredly, I say to you, among those born of the woman, there has not risen one greater than John the Baptist. But he who is least in the kingdom of heaven is greater than he. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violence take it by force. For all the prophets and the law prophesied unto John. And if you are willing to receive it, he is Elijah who is to come. And he who has ears to hear, let him hear."
Na hao walipokwenda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi ukitikiswa na upepo? Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Tazama, watu wavaao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya: tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakaye kuja. Mwenye masikio na asikie.
Amen. You may be seated in the presence of God.
Amen. Amen. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana.
God is always doing a new thing
Mungu mara zote anafanya jambo jipya,
because what he wants to do
kwa sababu kile anachotaka kufanya
is the same thing he did for John the Baptist.
ni kitu kile kile ambacho alikifanya kwa Yohana Mbatizaji.
When you come to worship like this,
Mnapokuja kuabudu kama hivi,
remember that God has allowed you to come.
kumbuka kwamba Mungu amekupa kibali cha kuja.
You didn't come because you wanted to.
Hukuja kwa sababu ulitaka kuja,
You came because God allowed you to come.
lakini umekuja kwa sababu Mungu amekupa kibali cha kuja.
And John the Baptist had a very important mission.
Na Yohana Mbatizaji alikuwa na huduma moja kubwa muhimu.
That important mission is the mission for us all.
Na huduma hii muhimu ni huduma kwa ajili yetu sote.
Because we became believers
Kwa sababu tumekuwa waamini
so that we can introduce Jesus to others.
ili tuweze kumtambulisha Yesu kwa watu wengine.
So John the Baptist had a mission
Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa na huduma ya kumtambulisha Yesu.
to introduce Jesus. But when he's put in prison,
Lakini alipowekwa gerezani
the pressure was on.
kukawa na shinikizo kubwa.
There was a pressure on John
Kulikuwa na shinikizo juu ya Yohana
whether the one he actually introduced to people
kwamba je, yule ambaye amemtambulisha kwa watu, je, ndiye halisi?
is the real one. So Matthew is helping us to see this.
Kwa hiyo Mathayo anatusaidia kuona hili
That when John sent his students to Jesus,
kwamba Yohana anapotuma wanafunzi wake kwenda kwa Yesu,
Jesus told them what is happening.
Yesu aliwaambia yale yanayotokea.
So when they came back
Kwa hiyo waliporudi
to tell John what was happening, then Jesus turned to the multitudes.
kumwambia Yohana kile kilichokuwa kinatokea, Yesu akawageukia makutano.
That's what the scripture says.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Now what Jesus is doing
Na sasa kile Yesu anafanya
is what he wants to do for you and for me.
ndicho anachotaka kufanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
When you decide to introduce him to others,
Unapoamua kumtambulisha Yesu, kumhubiri kwa watu wengine,
then he will introduce you
na yeye atakutambulisha wewe,
who you really is or who you are created for
wewe ni nani halisi, au wewe umeumbwa kwa ajili gani,
and what assignment do you really have.
na wewe una kazi gani maalum uliopewa.
See, the people didn't really know John.
Angalia, watu hawakumfahamu Yohana kabisa, vile alivyokuwa amevaa, vile alivyoishi, vile alivyoongea,
The way he dressed, the way he lived, the way he spoke. But they didn't know that John,
lakini hawakufahamu kwamba Yohana,
of all those born of the woman,
na katikati ya wote wale waliozaliwa na wanawake,
there was no one greater than John.
hapakuwa na aliye mkuu kama Yohana.
You can't introduce yourself to people,
Huwezi kujitambulisha wewe mwenyewe kwa watu, lakini Yesu anaweza kukutambulisha,
but Jesus can. Because he knows you better than you know yourself.
kwa sababu anakufahamu wewe vyema kuliko unavyojifahamu wewe.
So you need him, your creator, your maker, to introduce you.
Kwa hiyo unamhitaji Yesu, yeye muumbaji wako, yeye muumbaji wako akutambulishe wewe.
And for him to do so, you need to know him.
Na yeye ili aweze kufanya hivyo, unahitaji kumfahamu.
So if you are in this congregation today, you have not known Jesus Christ as your Lord and Savior,
Kwa hiyo kama upo katika kusanyiko hili leo na hujamfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
I am not talking about religion.
mimi sizungumzii kuhusu dini,
I am talking about Jesus.
nazungumza kuhusu Yesu,
Because religion cannot introduce you.
kwa sababu dini haiwezi kukutambulisha wewe,
Religion cannot help you.
dini haiwezi kukusaidia, lakini Yesu anaweza.
But Jesus can. So Jesus tells the multitude
Kwa hiyo Yesu anawaambia makutano, Yohana Mbatizaji ni nani hasa?
who really John is. And therefore he tells them, from since the days of John the Baptist,
Na hivyo anawaambia kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme huu
this kingdom is taken by force.
unapatikana kwa nguvu.
That is not the force which we know.
Hiyo sio nguvu hii tunayoijua, lakini ni nguvu ya kiroho.
It's the spiritual force. So if you need the spiritual force, allow Jesus to introduce you.
Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na nguvu ya kiroho, mruhusu Yesu akutambulishe.
And for him to introduce you, make sure you know him.
Na ili yeye akutambulishe, hakikisha kwamba unamfahamu.
Make sure you have believed him as your Lord and Savior.
Hakikisha umemwamini kama Bwana na Mwokozi wako.
Praise be the holy name of Jesus.
Jina la Bwana takatifu libarikiwe.
That would deserve a clap hand offering to Jesus.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
So, you know, there is something very interesting.
Kwa hiyo unajua kuna jambo la kusisimua
In that verse 10 to 11,
katika mstari ule wa 10 hadi wa 11 ambapo tumesoma,
where we just read, behold, I send my messenger before your face who will prepare your way before you. Assuredly, I say to you, among those born of a woman, there has not risen greater than John the Baptist, but he who is least in the kingdom of heaven is greater than he.
tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako.
Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
See, John didn't see the death of Jesus.
Unajua, Yohana hakuona kifo cha Yesu Kristo.
He didn't see the crucifixion of the Lord.
Yeye hakuona kusulubiwa kwa Yesu,
He didn't see the third day arising from the dead.
wala hakuona siku ya tatu Yesu akifufuka kutoka kwa wafu,
He didn't see the ascension of Jesus Christ.
wala hakuona kule kupaa kwa Yesu.
And sometimes when people have seen things like that,
Na mara nyingine watu wakiwa wameona mambo kama hayo,
they may think they know better
wanaweza kudhani kwamba wao wanafahamu zaidi,
because the other apostles, they had seen this.
kwa sababu sehemu nyingine watu wengine wameona hayo.
The apostles saw these things.
Mitume waliona mambo haya, waliona kusulubiwa kwa Yesu, waliona kufufuka kwa Yesu, lakini pia waliona kule kupaa kwa Yesu.
They saw the crucifixion of Jesus, the resurrection of Jesus, and they saw the ascension of Jesus. And he said, wait here until you are filled with the Holy Spirit.
Na akawaambia, subirini hapa hata mtakapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
They saw all that.
Waliona mambo yote hayo,
But if they were among the multitudes,
lakini kama walikuwa miongoni mwa makutano,
they didn't know that of all those born of the woman,
hawakufahamu kwamba katika wote waliozaliwa na wanawake, Yohana Mbatizaji ni mkuu kuliko wao.
John the Baptist is greater than them all. And do you know why?
Na unajua ni kwa nini?
For them they were told, wait here until you are filled with the Holy Spirit.
Wao waliambiwa subirini hapa hata mtakapojazwa na Roho Mtakatifu.
But John the Baptist, while he was in his mother's womb,
Lakini Yohana Mbatizaji yeye alipokuwa katika tumbo la mama yake, akiwa na miezi 6 katika tumbo la mama yake, alijazwa Roho Mtakatifu.
6 months old, he was filled with the Holy Spirit. When Jesus was, I don't know how many days in the Mary's womb,
Yesu alipokuwa sijui na siku ngapi katika tumbo la mama yake Mariamu,
and Mary went to visit Elizabeth.
na Mariamu akaenda kumtembelea Elizabeth,
And when they greeted each other,
na hata waliposalimiana
Elizabeth was filled with the Holy Spirit.
Elizabeth alijazwa Roho Mtakatifu na Yohana akajazwa Roho Mtakatifu.
And John was filled with the Holy Spirit. So the rest of us,
Kwa hiyo sisi tuliobaki,
when we are born again,
tunapokuwa tumezaliwa mara ya pili, tunampa Bwana Yesu maisha yetu, halafu tunajazwa Roho Mtakatifu.
we give our life to Jesus Christ. Then we are filled with the Holy Spirit. But John the Baptist was filled in the mother's womb.
Lakini Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu akiwa katika tumbo la mama yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's why Jesus introducing John the Baptist
Ndiyo maana Yesu akimtambulisha Yohana Mbatizaji
is at another level.
ni katika ngazi nyingine tofauti.
For those who are believers like me,
Kwa wale ambao ni waumini waamini kama mimi,
for those who are church leaders like me,
kwa wale ambao ni viongozi wa kanisa kama mimi, wale wachungaji kama mimi,
even pastors like me, don't bother introducing yourself.
usihangaike kujitambulisha mwenyewe.
I am so and so.
Mimi ni fulani, ni fulani.
Jesus can introduce you better.
Yesu anaweza akakutambulisha vizuri zaidi.
And since we are all believers, give room to Jesus to introduce you.
Na kwa sababu sisi wote ni waamini, mpe Yesu nafasi ya kutambulishe.
So those brothers and sisters,
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu,
those who may not know the Lord Jesus Christ,
wale ambao hawamfahamu Yesu Kristo,
you came at the right place today.
umekuja mahali sahihi leo.
He wants to do a new thing.
Anataka kufanya jambo jipya.
He wants to do a better thing
Anataka kufanya jambo bora zaidi,
because he's going to be introducing you himself.
kwa sababu yeye atakutambulisha wewe, yeye peke yake.
So the Bible says in the book of Isaiah
Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Isaya,
43 verse 18 to 19.
Isaya
43, 8,
43
18 to 19.
mstari wa 18 na 19,
18 to 19. The Bible says, do not remember the former things, nor consider the things of old. By that he means, don't worry about trying to promote yourself, introduce yourself, seek help in your own effort. He's saying this, verse 19. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a road in the wilderness and the rivers in the desert. Go ahead and read.
mstari wa 18 na 19 anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Let me tell you, ICC,
Ngoja niwaambie ICC, nyie ni kanisa zuri, kanisa kubwa zuri,
you are a great church. You are great, you have great leaders, full of the Spirit, ready to take you to the next level.
na mna viongozi wazuri, wamejaa roho, wakiwa tayari kuwapeleka katika hatua nyingine.
The good example is this one here.
Na mfano mzuri ni hiki tunachokiona.
And this one who is introducing you,
Na huyu ambaye anakutambulisha wewe
who really ICC is,
kwamba ICC ni nani hasa,
he will also introduce what he's doing here.
yeye pia atatambulisha kile ambacho anakifanya hapa ICC, na mruhusu yeye afanye hivyo, kwa sababu Biblia inasema
Allow him to do so. Because the Bible says, behold, I will do a new thing.
kwamba tazama, nitatenda neno jipya,
Now it shall spring forth.
sasa litachipuka.
Shall you not know it?
Je, hamtalijua sasa?
I will even make a road in the wilderness and the rivers in the desert.
Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is an amazing God.
Mungu ni Mungu wa kushangaza.
Tell your neighbor, God is an amazing God.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa kushangaza.
Because the Bible says in the book of Job,
Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu,
verse 14, chapter 14, 7 to 9. I want everybody to pay attention. This is very important.
ninataka kila mmoja azingatie hili jambo muhimu.
Job 14, 7 to 9, the Bible says,
Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9.
for there is hope for a tree if it is cut down, that it will sprout again, and that its tender roots will not cease. Though its roots may grow old in earth, and its stump may die in the ground, yet the scent of the water, it will bud and bring forth branches like a plant.
Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
People, listen, this is just a tree. This is just a stump. This is just something which don't mean a lot.
Na watu sikilizeni, huu ni mti tu, ni shina tu ambalo halimaanishi kitu kikubwa sana.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
at the scent of the water,
kwamba pale ambapo maji yatakuwepo, katika harufu ya maji,
the scent of the water,
harufu ya maji,
the tree starts budding.
kwamba mti ule utaanza kuchipua tena.
It don't mean anything.
Haumaanishi chochote,
It has no value.
haina thamani,
But at the scent of water,
lakini pale yanapokuwepo maji na utaanza kuchipuka.
it starts to bud. Hello, somebody.
Halo mtu fulani,
You are a child of the Most High God,
wewe ni mtoto wa Mungu aliye mkuu sana.
created in His image and in His likeness.
Umeumbwa kwa sura na mfano wake.
If we can care for a stump like that,
Kama anaweza akajali shina la mti kama hilo,
and He paid the price for you,
na yeye alilipa gharama kwa ajili yako
which no one could pay.
ambayo hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kulipa gharama hiyo.
And today, He counts you as His daughter and as His son.
Na leo anakuhesabu wewe kama mtoto wake wa kiume au wa kike.
Why don't you walk with Him?
Kwa nini usitembee naye?
Why don't you live with Him?
Kwa nini usiishi ukienda naye?
Why don't you celebrate Him wherever you work?
Kwa nini usimshangilie popote unapokuwa?
Praise be the holy name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because the Bible says
Kwa sababu Biblia inasema
in John chapter 7, verse 38 to 39.
katika Yohana mlango wa 7
38 to 39.
38 hadi 39, Yohana 7 38 hadi 39.
Whoever believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living water. Now this he said about the Spirit, whom those who believe in him were to receive, For as yet the Spirit had not been given, because Jesus was not yet glorified.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
My friends, you are just so special.
Rafiki zangu, nyie ni watu maalum sana.
You are so special because God loves you so much. He's saying, out of your heart, rivers will flow because the Holy Spirit is full. You are full of the Holy Spirit.
Wewe ni mtu maalum kwa sababu anasema kutoka kwako mito ya maji inatiririka kwa sababu Roho wa Bwana yu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You are created in God's likeness and God's image.
Umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu.
You are the one he paid the price.
Wewe ndiye ambaye alilipa gharama kwa ajili hiyo.
He didn't pay the price for anything else.
Hakulipa gharama kwa ajili ya kitu kingine chochote.
If this morning you walked here in this great church
Kama asubuhi ya leo umekuja hapa katika kanisa hili kubwa zuri
and you have not given your life to Jesus Christ,
na bado hujayatoa maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo,
or you gave your life to Jesus Christ but you backslid,
au uliyatoa maisha yako kwa Yesu lakini ulirudi nyuma,
the opportunity is here.
fursa iko hapa.
God is doing a new thing today.
Mungu anafanya jambo jipya leo.
Hallelujah!
Hallelujah.
Let's go to this other explanation here.
Tuende tena kwenye maelezo mengine hapa.
Isaiah 40 verse 31.
Isaya 40 mstari wa 31.
I want you to pay attention as I come to somewhere where I want to get us today.
Ninataka uwe makini ili nifike pale mahali ambapo nataka sisi sote tufike hapo leo.
Bible says,
Biblia inasema,
but those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up their wings like eagles. They run and not weary, and not be weary. They shall walk and not faint.
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu ya mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
This verse is very encouraging.
Mstari huu ni mstari unaotia moyo sana.
God has used the eagle in the Bible for purpose.
Mungu ametumia tai katika Biblia kwa kusudi maalum,
Because he said you will renew of your strength.
kwamba watapata nguvu mpya,
Because God promised to renew the strength of those who trust in him.
kwa sababu Mungu ameahidi kwamba atawapa nguvu mpya wale wanaomtumaini.
He says you will soar like the eagles.
Anasema watapiga mbio, watapanda juu kama tai.
The imagery of the eagle
Na hicho kielelezo cha tai
is rising above circumstances.
ni ile hali ya kupanda kwenda juu zaidi ya yale unayokabiliana nayo.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
I told the media person,
Niliwaambia watu wa mtandao ya kijamii,
if you can put the eagle on the screen, please.
kama unaweza wale watu wanaohusika na vyombo, unaweza ukaweka yule tai katika skrini hapo tumuone.
Thank you very much. Thank you very much.
Asante sana.
This eagle, this bird,
Huyu ndege tai huyu,
does not stay under the same circumstances like other birds.
yeye hakai katika mazingira yale ambayo ndege wengine hukaa,
Like the ducks, they stay in dirty places.
kama vile bata wanavyokaa katika sehemu chafu chafu.
Eagle doesn't do that.
Tai hafanyi hivyo.
He soars above circumstances.
Yeye anaenda juu zaidi ya hayo mambo yote tunayoyaona.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible has compared you to an eagle.
Na Biblia imekulinganisha wewe na tai,
And then endurance.
na ile hali ya uvumilivu,
The promise of running without growing weary
ile hali ya kupiga mbio bila kuchoka,
and walking without faint speaks to the perseverance required in the Christian life.
na ile kutembea bila kuzimia. Inazungumza kwa habari ya ule uvumilivu unaohitajika tunapokuwa ndani ya Kristo.
Even though you may go under through some circumstances,
Hata kama unaweza ukapitia changamoto ya mateso,
stay on and hang on.
Wewe endelea kung'ang'ana ukiendelea mbele,
Because God is bringing a breakthrough.
kwa sababu Mungu analeta mpenyo.
God is preparing a great thing.
Mungu anaandaa jambo kubwa jipya,
And he has to pass you through that so you can pass the test.
na ni lazima akupitishe katika hali hiyo ili ufaulu mtihani huo,
That way you can see the victory.
na kwa namna hiyo unaweza kuona ushindi.
And also it says that faithfulness of God. This verse reassures believers of God's faithfulness.
Na mstari huu unatuhakikishia kwa habari ya uaminifu wa watu wa Mungu.
This bird has two powerful secrets.
Na huyu ndege ana siri mbili kubwa sana.
I love this bird
Ninampenda ndege huyu
because I did some research.
kwa sababu nimefanya utafiti,
I found more than two secrets.
lakini nikagundua kuna siri zaidi ya mbili.
But for this message, I will share only two.
Lakini kwa ujumbe wetu wa leo nitawashirikisha siri mbili za ndege huyu.
That bird you see there on the screen
Huyu ndege unayemwona hapo katika skrini,
has the sharpest eyes you never see.
yeye ana macho yanayoona vizuri zaidi hujawahi kuona.
He can be up there, very high up there.
Yeye anaweza akawa huko juu, juu sana huko angani,
He can see a fish in the water.
lakini anaweza akaona samaki kule chini kwenye maji.
You may be there fishing right there.
Wewe unaweza ukawa pale baharini unavua huko pale, lakini humuoni samaki.
You can't see the fish. But the eagle can see the fish.
Lakini huyu tai akiwa juu sana anaweza kumuona yule samaki.
He has an amazing eyes.
Yeye ana macho ya kushangaza sana.
But it's not only that.
Lakini sio hilo tu,
That helps him to hunt
hiyo inamsaidia yeye kuwinda
so that he can get his meal.
ili aweze kupata chakula chake.
And because he don't stay under these circumstances,
Lakini na kwa sababu yeye hakai huku chini katika hali hizi za kawaida,
he stays above the ordinary circumstances.
yeye anakaa juu zaidi juu ya mambo haya ya kawaida huku chini.
He can come very fast,
Anaweza akashuka kwa kasi
and then he can get his meal.
na anaweza akachukua chakula chake.
The Bible says in Colossians chapter 3
Biblia inasema katika Wakolosai mlango wa 3
that you are seated with the Christ
kwamba wewe umekaa pamoja na Kristo katika mkono wa kuume wa Baba.
at the right hand of the Father. You are seated with the Christ.
Umekaa pamoja na Kristo.
You are not ordinary.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You may work an ordinary job.
Unaweza ukafanya kazi ya kawaida, unaweza ukawa na biashara ya kawaida, lakini wewe ni tofauti.
You may have ordinary business, but you are different. If you are a child of God, you are seated with the Christ at the right hand of the Father.
Kama wewe ni mtoto wa Mungu, umekaa pamoja na Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu.
There is another secret of this bird.
Lakini kuna siri nyingine ya huyu ndege.
So, before I go to the second secret, let me tell you this.
Na kabla sijawaeleza siri ya pili ya huyu ndege, ngoja niwaambie hili.
Because his eyes are so special,
Kwa sababu macho yake ni maalum sana,
the God created him in an amazing way.
Mungu alimuumba ndege huyu kwa namna ya kushangaza.
He has two sets of eyes.
Yeye ana jozi mbili za macho.
When he's passing through a storm,
Anapopita katika matatizo, vurugu, tabu,
like up there, there is a storm.
kama vile kule angani anapopaa kuna hali ambayo si nzuri,
God created him or her in amazing way.
Mungu alimuumba kwa namna ya kushangaza.
The set of eyes changes
Ile jozi ya macho yake hubadilika
so that his good eyes are not destroyed.
ili yale macho yake yaliyo bora yasiharibike.
So he puts on a set of eyes which can take him through the storm.
Kwa hiyo anaweka jozi nyingine ya macho ambayo inaweza ikampitisha katika ile dhoruba.
And remember this.
Na kumbuka hili,
This is not created in God's image and God's likeness.
huyu ndege hakuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
But you and I, you are created in the image of God and God's likeness.
Lakini wewe na mimi umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
So you have two sets of eyes.
Kwa hiyo wewe una jozi mbili za macho.
You have the eyes which see everything everybody sees.
Unayo jozi ya macho inayoona kila kitu ambacho kila mtu mwingine anaona.
But you have another set of eyes.
Lakini pia una jozi nyingine ya macho, macho ya Roho Mtakatifu.
The eyes of the Holy Spirit. He can take you through the storm.
Macho hayo yanaweza yakakupitisha katika dhoruba, na unaweza ukapita katika dhoruba kwa sababu unayo macho ya Roho Mtakatifu.
And you can make it through the storm. Because you have the eyes of the Holy Spirit. We preach Jesus, the Son of the living God.
Tunamhubiri Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Him alone is alive and alive forever.
Yeye yu hai na yu hai milele.
He deserves your hand clap offering.
Hembo mpigie makofi yako.
This bird has another secret.
Na ndege huyu anayo siri nyingine.
Brother, keep him there. He's there.
Ndugu, endelea kumwacha huyo ndege hapo kwenye screen.
That bird has another secret.
Ndege huyu ana siri nyingine.
One of the food he likes to eat
Mojawapo ya vyakula anavyopenda kula ni nyoka.
is snakes. And he don't eat dead stuff.
Na yeye hali vitu vilivyokufa.
Most of the time he eats live things.
Yeye mara zote hula vitu vilivyo hai.
So he will catch a live snake.
Kwa hiyo yeye atamkamata nyoka aliye hai.
But those snakes, live snakes, some of them has poison.
Lakini hao nyoka walio hai wengine wao wana sumu kali.
And they are trying to bite him so they can destroy him.
Halafu nyoka wale hujaribu kumuuma huyu ndege ili wamuangamize.
So the eagle has another secret.
Kwa hiyo tai ana siri nyingine.
He goes so fast up.
Anakwenda kwa kasi sana huko juu,
He will soar, he will flap the wings to go up higher fast.
na yeye atatumia mbawa zake kwenda juu haraka
So he can change the circumstance.
ili aweze kubadilisha mazingira.
Because the poisonous snake, when he's up there,
Kwa sababu huyu nyoka mwenye sumu akiwa kule juu
he cannot bite the eagle.
hawezi kumuuma ndege.
And you, my brothers and sisters,
Na nyie kaka zangu na dada zangu,
you are like that eagle.
nyie ni kama yule tai.
You can soar up.
Mnaweza mkaenda juu,
You can go deep
mnaweza mkaenda chini
in God. In God. Ndani ya Mungu.
katika Mungu,
So that when the enemy comes,
hivi kwamba adui anapokuja
he finds that you have changed his circumstances.
anagundua kwamba tayari umeshabadilisha mazingira.
Because the problem of the enemy is this.
Kwa sababu tatizo la adui ni hili,
He doesn't have new tricks.
yeye hana mbinu mpya.
He has the same tricks.
Yeye ana mbinu zile zile,
The trick he told Eve,
mbinu ile ile aliyoitumia kwa Hawa, tamaa ya macho, tamaa ya mwili
the lust of the eyes, the lust of the flesh, and the pride of life, is the same trick
na kiburi cha uzima. Ndiyo mbinu hiyo hiyo aliitumia kwa Yesu alipokuwa anamjaribu Bwana Yesu.
he used for Jesus when he was tempting Jesus. He doesn't have new tricks.
Hana mbinu mpya,
But the one who has new tricks, who has better tricks, is the Holy Spirit.
lakini ambaye ana mbinu mpya, ambaye ana mbinu bora zaidi ni Roho Mtakatifu.
So he will help you soar up.
Kwa hiyo atakusaidia kupaa kwenda juu, halafu utabadilisha mazingira
You will change circumstances. And God will do a new thing.
na Mungu atatenda jambo jipya,
And God will do a better thing.
na Mungu atafanya jambo bora zaidi.
You may say, Dr. Misigaro, you don't understand.
Unaweza ukasema, Dr. Misigaro, huelewi, biashara yangu inashuka, maisha ni mabaya, ndoa yangu iko vibaya, vyovyote chochote kile kilichopo.
My business is going down. Life is bad. My marriage is bad. Whatever it is, is bad. But I am telling you today, this morning,
Lakini ninawaambia leo asubuhi ya leo, badilisha mazingira,
change circumstances. Change, go up higher.
nenda juu zaidi na mazingira
An environment where your enemies and his agent,
ambapo maadui zako na wale watu walio upande wa maadui zako wapo hawatakaa katika hayo mazingira.
they will not stand it. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise be the holy name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, brother, thank you, the Lord.
Mshukuru Bwana.
The thing we are going to talk about now
Jambo ambalo tunakwenda kulizungumza sasa ni jambo la muhimu sana.
is very, very important. It's in 2 Kings 13, 14 to 19.
Tunalipata katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 13 mstari wa 14 hadi 19.
As I prepare to come to conclusion,
Ninapojiandaa kufikia hitimisho,
I want you to listen very carefully.
ninataka usikilize kwa makini sana,
Because here this message is specifically for those who are not born again,
kwa sababu ujumbe huu ni kwa ajili hasa ya wale ambao hawajazaliwa mara ya pili,
and we who are born again,
na sisi ambao tumezaliwa mara ya pili,
including me and my translator,
ikijumuisha mimi pamoja na mtafsiri wangu, tuweze kuwa bora zaidi.
to get better. Hallelujah.
Hallelujah.
If you know about men of God or prophets of God,
Kama unajua kuhusu watu wa Mungu au manabii wa Mungu,
Elisha was something else.
Elisha alikuwa kitu kingine tofauti.
I want us to read this together.
Nataka tusome hili pamoja.
2 Kings 13, 14 to 19.
Wafalme wa Pili 13 mstari wa 14 hadi ule wa 19.
The Bible says in verse 14, I read, "Now Elisha had suffering from the illness from which he died. Joash, king of Israel, went down to see him, and he wept over him. 'My father, my father, my father,' he cried, 'the chariot and the horses of Israel.' Elisha said, 'Get a bow and some arrows,' and he did so. 'Take the bow in your hands,' he said to the king of Israel. When he had taken it, Elisha put his hands on the king's hands, opened the east wind, he said, and he opened it. 'Shoot,' Elisha said, and he shot. The Lord's arrow of victory. Oh, the arrow of victory of Aram, Elisha declared, you will completely destroy the Arameans at Aphek. Verse 18, then he said, 'Take the arrows,' and the king took them. Elisha took him, struck the ground. Elisha told him, struck the ground. He struck 3 times and stopped. Then the man of God was angry with him and said, 'You should have struck the ground 5 or 6 times. Then you would have defeated the Aram and completely destroyed it. But now you will defeat it only 3 times." Go ahead and read, my brother.
Basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mshale, naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza. Akasema, itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga nchi mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza. Bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu.
Amen. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's being told about what he's about to do.
Anaambiwa kile ambacho anatakiwa akifanye.
Now, you remember Elisha, as I said earlier, he
Kumbuka Elisha, kama nilivyosema hapo mwanzo,
was no nonsense prophet.
yeye hakuwa nabii wa mchezo mchezo.
Even right now, he's very sick. He's about to die.
Hata sasa anaumwa, yupo karibia ya kufa,
And he was no nonsense prophet because of the anointing.
na hakuwa nabii wa mchezo mchezo kwa sababu ya ule upako aliokuwa nao.
So at this time,
Kwa hiyo wakati huu
the king goes to see him.
mfalme anakwenda kumuona,
And as he goes to see he goes to see him, he recognizes him as his father.
na anapokwenda kumuona anamtambua kama baba yake,
And he does not only say father once, he says father twice. And he says the chariot and the horsemen of Israel.
na anasema baba mara mbili, na anasema gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Aha. So the purpose of this is this.
Na sasa kusudi la hili ni hili.
Look at what I'm going to do here.
Hebu angalia kile ninachokwenda kufanya hapa.
Sorry, we had to transport this, so I know probably our pastor would have a bow and arrows, but I wasn't sure.
Na samahani, ilibidi tusafiri na hii. Ninajua mchungaji wetu anaweza akawa na upinde na mshale, lakini sina hakika.
Yeah, You know, our pastor is a Maasai, but I didn't know whether he's bow and arrows.
Na unajua mchungaji wetu ni Masai, lakini sijui kama ana upinde na mshale.
So I had to bring this all the way from America.
Kwa hiyo ilibidi nisafiri na hii kutoka Marekani.
So the bow here,
Kwa hiyo upinde huu hapa,
he said, so he has this one arrow from verse 14 to 17. He has this one arrow.
kwa hiyo katika mstari ule wa 14 hadi 17 ana huu mshale mmoja.
He tells him, can you read verse 17 in Swahili?
Mstari wa 17 ninasoma kwa Kiswahili. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Sham, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapowaangamiza.
So the man of God tells him,
Kwa hiyo mtu wa Mungu anamwambia
this one arrow is very important.
kwamba mshale huu mmoja ni muhimu sana.
And for us today, this one arrow
Na kwa sisi leo mshale huu
is your salvation.
mmoja ni wokovu wako.
It's a good thing to come to the Lord.
Ni jambo jema kuja kwa Bwana.
We all came to the Lord.
Wote sisi tumekuja kwa Bwana, tukayatoa maisha yetu kwa Yesu.
We gave our life to Jesus Christ. So the prophet is telling him it's a good thing.
Kwa hiyo nabii anamwambia kwamba ni jambo jema.
So open the window. He opened the window.
Kwa hiyo anamwambia fungua dirisha, na akafungua dirisha.
And then he shot the arrow. I don't want to shoot the instruments, but he shot the arrow.
Na sasa akapiga ule mshale. Mimi sitaki kupiga hivi vyombo, lakini yeye alipiga ule mshale.
But the arrow of salvation went.
Na ule mshale wa wokovu ukaenda.
So you came here.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa, kama hujui Yesu Kristo,
If you don't know Jesus Christ, the arrow of salvation is available.
mshale wa wokovu unapatikana.
But then once you come here,
Lakini unapokuja hapa,
there is verse 18 and verse 19.
mstari ule wa 18 na wa 19,
Because in these two here,
kwa sababu katika hii miwili hapa
in this quiver,
na katika kifaa hiki cha kutunzia hiyo mishale
there is more than 3 arrows.
kuna zaidi ya mishale mitatu.
Hallelujah, church.
Haleluya.
So you have come here,
Sasa umekuja hapa.
and now this man, what he does,
Sasa huyu mtu anachofanya,
he takes 3 arrows,
anachukua mishale mitatu,
and then he starts shooting the arrows.
halafu anaanza kupiga hiyo mishale.
And by the way, the way he tells him,
Na vile ambavyo anamwambia,
he doesn't say shoot the arrow.
hamwambii kwamba piga mishale,
He says strike the arrow.
anamwambia piga mshale.
So you say, well,
Kwa hiyo anasema sawa,
okay, I gave my life to Christ.
ndiyo nimeyatoa maisha yangu kwa Yesu,
Now I'm going to ICC.
na sasa ninakwenda ICC, ninaabudu hapa, hili ni kanisa langu,
I worship here. This is my church. And today you will be baptized if you have not been baptized or you were baptized.
na leo utabatizwa kama bado hujabatizwa au kama ulibatizwa.
So strike the arrow.
Kwa hiyo sasa piga mshale.
So he strikes the arrow. Sorry.
Halafu sasa anapiga mshale.
So he strikes that arrow.
Kwa hiyo sasa anapiga ule mshale,
That arrow goes to the ground.
na mshale ule unakwenda katika ardhi,
He still has 2 more arrows.
na bado anayo mishale mingine miwili zaidi.
Remember, he doesn't shoot the arrow outside.
Kumbuka hapigi mshale kwenda nje.
When we baptize you here today,
Tunapokubatiza leo hapa,
is expectation that this is your home church.
hayo ni matarajio ya kwamba hili ndiyo kanisa lako.
So you strike the arrow.
Kwa hiyo unapiga mshale
That arrow goes.
na mshale ule unakwenda,
I'm having a little trouble, but it will go. That arrow goes.
na mshale huo unakwenda.
Then he takes another arrow.
Halafu anachukua mshale mwingine
He strikes the second arrow.
na anaweka mshale huo wa pili,
That is coming to the Wednesday Bible school, Bible study,
na hiyo ni kuja siku ya Jumatano katika mafundisho ya Biblia, kuja katika ibada.
coming to the service. So he strikes another arrow.
Kwa hiyo anapiga mshale mwingine, na huo ni mshale wa pili, na anachukua mshale mwingine wa tatu,
That's the second arrow. Then he takes another arrow. Then he picks up that arrow.
na anaweka mshale huo,
That is the arrow to help with the contribution.
na huo ni mshale unaohusika na kutoa.
Yeah, you give your tithe and offering, you learn about it.
Unatoa sadaka zako, mafungu ya 10, umejifunza kuhusu hayo,
You help with the support of the building.
na unashiriki katika ujenzi unaoendelea,
So you struck that arrow.
na unapiga tena huo mshale,
But he still has some arrows left.
lakini bado ana mishale mingine imebaki.
So verse 19,
Kwa hiyo mstari ule wa 19,
the prophet is angry.
yule nabii anakasirika.
You know why the prophet is angry?
Unajua ni kwa nini nabii anakasirika?
Because while you are here at church,
Kwa sababu wakati ukiwa hapa kanisa
he will want you to do more.
anatamani ufanye zaidi,
Because he wants you to succeed.
kwa sababu anataka wewe ufanikiwe.
There is another arrow which involves you personally
Halafu kuna mshale mwingine ambao unakuhusu wewe binafsi kuomba na kufunga.
to pray and fast. Yeah, there was 21 days of fasting. I know that.
Kulikuwa na siku 21 za kufunga na kuomba.
But now you have an issue in your own family.
Lakini sasa una jambo katika familia yako wewe mwenyewe.
There is an arrow of praying and fasting.
Kuna mshale huu wa kufunga na kuomba.
So you can see breakthrough.
Kwa hiyo ili uweze kuona mpenyo.
Isaiah 58 verse 1 and 6 and 7. Verse 6, 7 and 8.
Isaya 58 mstari wa 6, 7 na 8,
He said, this is the kind of fasting I have chosen.
na anasema hii ndiyo aina ya kufunga ambayo nimeichagua,
Because you want to see a breakthrough.
kwa sababu anataka upate mpenyo.
So why don't you strike that arrow?
Kwa hiyo sasa kwa nini usipige ule mshale?
And then there is an arrow
Na halafu kuna mshale mwingine
of being a student of the word,
wa kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu,
where you can sit down and study the word yourself
ambapo unaweza ukakaa chini ukajifunza neno la Mungu
to know more about God.
ili uweze kufahamu zaidi kuhusu Mungu.
Because the Bible says in Psalms 119 verse 11,
Kwa sababu Biblia inasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11
I keep your law
kwamba nimeitunza sheria yako katika moyo wangu
in my heart so that I will not sin against you.
ili nisikutende dhambi.
And Joshua said in 24 verse 14 and 15,
Na Yoshua anasema katika mlango wa 24 mstari wa
24 chapter 14 to 15,
Yoshua 24 mlango mstari wa 14 mpaka 15
choose who you will serve.
kwamba chagueni, chagua utakayemtumikia,
Me and my house have chosen the Lord.
lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
So some of you come to the service.
Kwa hiyo wengine wenu mnakuja kwenye ibada
You are faithful in doing all these other things.
na mko waaminifu kufanya haya mambo mengine yote,
But there is the arrow of family devotion.
lakini kuna mshale ule wa ibada ya pale nyumbani.
Why don't you strike that arrow?
Kwa nini usipige huo mshale wa ibada ya pale nyumbani?
Why you keep that arrow there?
Kwa nini unauacha huo mshale pale chini?
Because your children need breakthrough.
Kwa sababu watoto wako wanahitaji mpenyo.
Yes, there was many children going to the teaching today.
Ndiyo, kulikuwa na watoto wengi hapa wanaenda kwenye madarasa yao,
But mom and dad, you need to teach them at home too.
lakini baba na mama mnahitaji kuwafundisha watoto wakiwa pale nyumbani.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then you still have another arrow.
Halafu bado una mshale mwingine,
That is the arrow of friendship evangelism.
na huo ni mshale wa ule uinjilisti kwa marafiki zako,
People you work with,
watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao unafanya nao biashara.
people you do business with. They don't know what you know.
Hawajui kile unachokijua wewe, hawajui kile ulichonacho wewe.
They don't know what you have. There is a statistic showing now,
Kuna takwimu zinazoonyesha sasa hivi
most people who remain in Christ
watu wengi ambao wanabaki wanadumu katika Kristo
and who stay in church faithfully worshiping God
na wale ambao wanakaa kanisani kwa uaminifu wakimwabudu Mungu
are those who have been brought through friendship evangelism.
wameletwa kupitia urafiki ule unaosambazwa na marafiki zao,
Because they know you and you know them.
kwa sababu wanakufahamu wewe na unawafahamu.
Maybe they're your bosses, maybe your business partner.
Pengine ni mabosi wako au ni washirika wako katika biashara.
Hallelujah.
Hallelujah.
And finally, there is the arrow of being filled with the Holy Spirit continuously.
Na hatimaye mwishoni kuna Kuna mshale wa kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu daima,
So that before you make any big decision,
ili kwamba kabla hujafanya maamuzi yoyote yale makubwa,
you have asked God to help you.
unamwomba Mungu akusaidie
And you have waited upon the Lord.
na unamsubiri Bwana,
Because you are going to see breakthrough in your business,
kwa sababu unaenda kupata mpenyo katika biashara yako,
breakthrough in your family.
mpenyo katika familia yako.
So the prophet was angry
Kwa hiyo nabii alikuwa amekasirika
because you as a king, and the Bible has called you kings and priests,
kwa sababu wewe kama mfalme na Biblia imekuita wewe mfalme na nabii,
there are things you are not doing.
kuna mambo ambayo huyafanyi.
So receiving Jesus Christ is one thing,
Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo ni jambo moja,
but continuing growing stronger and stronger and stronger is another thing.
lakini kuendelea kukua, kuwa imara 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 ni jambo lingine.
This morning I want to take some few minutes
Asubuhi ya leo nataka nichukue dakika chache
to allow those who do not know Jesus Christ as their Lord and Savior.
kuwaruhusu wale ambao hawamfahamu Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
May the Holy Spirit help you
Roho Mtakatifu akusaidie
that you make a decision today.
kwamba uweze kufanya uamuzi leo.
Today is the day of salvation.
Leo ndiyo siku ya wokovu kwako.
This all gathering, all this planning,
Mkutano wote huu na mambo yote haya tunayoyapanga
it could have been because of you.
inawezekana kabisa ni kwa ajili yako.
The Bible says in Luke chapter 15
Biblia inasema katika Luka mlango wa 15
that there is a celebration in heaven
kwamba kuna furaha kuu mbinguni kwa nafsi moja inayokuja kwa Kristo.
for one soul who comes to the kingdom. Me as your friend, and the great pastor we have is your friend.
Mimi kama rafiki yako na mchungaji mzuri tuliye naye hapa ni rafiki yako, umekuja mahali sahihi.
You have come at the right place. He and Mama are here for you with their leadership.
Yeye na mama mchungaji wako hapa kwa ajili yako.
I'm going to ask you to walk forward while we bow our heads and give your life to Jesus Christ.
Nitakuomba utembee uje hapa mbele tunapokuwa tumeinamisha vichwa vyetu wengine, ili umpokee Bwana Yesu.
If maybe you have backslid,
Pengine umerudi nyuma,
things have been so, so heavy for you.
mambo yamekuwa magumu kwako,
By the way, don't worry who is looking at you.
na wala usijali nani anayekuangalia.
On that day, when the names are called,
Katika siku ile, wakati majina yatakapokuwa yanaitwa, jina lako litaitwa.
your name will be called. It will not be a crowd.
Hakutakuwa na kusanyiko, halitakuwa ni kutaniko.
It will not be a multitude. Name like Edwin Misigaro will be called.
Jina moja Elvis Misigaro litaitwa na wewe utaitwa.
And you will be called. If you do not know Jesus Christ,
Kama humfahamu Yesu, hujampokea Yesu, njoo hapa mbele tuinamishe vichwa vyetu.
could you please come? Let's bow our heads if we can. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you. Hallelujah. Anybody?
Mtu yeyote ambaye hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakaribishwa, njoo mbele.
Praise God. If we all know Jesus,
Na kama wote tunamfahamu Yesu,
this is a praise the Lord.
hili ni la kumtukuza Bwana.
But there is also something.
Lakini kuna jambo pia
In a gathering like this where we came to worship the Lord,
katika kutaniko kama hili ambapo tumekuja kumwabudu Bwana,
the great master is here.
Bwana mkuu yuko hapa.
And I'm going to ask you if there is any issue going on in your life.
Nitakusihi kwamba kama kuna jambo lolote linaloendelea katika maisha yako, pengine ni ugonjwa,
Maybe it's sickness. Maybe your business is failing.
pengine biashara yako inaanguka, pengine umepoteza kazi,
Maybe you have lost a job. God wants to do a new thing for you today.
Mungu anataka kufanya jambo jipya kwa ajili yako leo.
It's not the preacher doing it for you.
Sio mhubiri anayefanya jambo jipya, ni Mungu anayefanya jambo jipya.
It's God doing it for you. Could you come forward so we can pray for you?
Hebu njoo hapa mbele.
If there is something going on, you need prayer.
Kama kuna jambo linaendelea katika maisha yako, unahitaji maombi,
You need God to give you a breakthrough for anything you are going through.
unahitaji Mungu akupe mpenyo kwa jambo lolote lile unalopitia.
Maybe some of you are students.
Pengine wengine wenu ni wanafunzi, hufanikiwi katika masomo yako, pengine uko chuoni, mambo yamekuwa magumu kule chuoni.
You are not succeeding in school. Maybe you are in college. Things are very tough for you. Please come forward.
Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
Come forward. Hallelujah. Please come.
Hallelujah.
God is Here to help you.
Mungu yuko hapa kukusaidia.
He wants to do a new thing for you today.
Anataka kufanya jambo jipya kwa ajili yako leo.
Church elders, deacons, stand behind these very, very important people.
Wazee wa kanisa, mashemasi, tusimame nyuma ya watu hawa, watu hawa muhimu.
They have come to the hospital.
Wamekuja hospitali.
This is where they get healed.
Hapa ndipo ambapo wanaponywa.
Jehovah Rapha is in the house.
Yehova Rafa yuko hapa.
He is here to heal.
Yeye yuko hapa kuponya.
Jehovah Jireh is in the house.
Yehova Yire yuko hapa.
Our senior pastor is going to come this way, please.
Mchungaji wetu kiongozi atakuja hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
But put your hand on your chest.
Hebu weka mkono wako kifuani.
I want the pastor to look at your faces.
Nataka mchungaji awaone katika nyuso zenu.
Let him look at your faces. Maybe you need to come with Mama too. Mama, come forward. Look at your faces. You are very important. God loves you so much.
Wewe ni wa muhimu sana na Mungu anakupenda sana.
Don't think your problem is just your problem.
Usifikiri kwamba tatizo lako ni tatizo lako tu.
God is here to help you.
Mungu yuko hapa kukusaidia.
People tell me sometimes in the churches that, oh, you know, Dr. Misigaro, you live in America. Well, you don't know what we are going through here.
Unajua watu wengine saa nyingine wananiambia, we Dr. Misigaro unaishi Marekani, wewe hujui tunayopitia huku.
There, nearby where my church is, we have a lot of homeless people.
Kule ambapo kanisa ninalochunga lipo, tuna watu wengi ambao hawana makazi.
They are in the streets and it's very cold.
Wako mitaani, na huko mitaani kuna baridi sana.
And that is America.
Na huko ni Marekani.
The Jesus we preach is real.
Yesu tunayemhubiri ni halisi.
It doesn't matter the location and the circumstance.
Wala haijalishi uko mahali gani au mazingira gani.
As you put your head on your chest,
Unapoweka mikono yako kifuani mwako,
please allow me to say this in Swahili.
niruhusu niseme hili kwa Kiswahili.
Nifuateni kwa maneno haya. E Mungu Baba, najileta mbele zako. Shida hii imekuwa nzito. Ninahitaji msaada wako.
Ninahitaji msaada wako.
Ninahitaji unisaidie.
Ninahitaji unisaidie.
Nisaidie nipate mpenyo.
Nisaidie nipate mpenyo.
Nisaidie nivuke.
Nisaidie nivuke.
Sina wa kunivusha.
Sina wa kunivusha.
Sina namna ya kupenya.
Sina namna ya kupenya.
Sina namna ya kupita.
Sina namna ya kupita.
Lakini wewe peke yako uliyeniumba kwa mfano na kwa sura yako, na umenifanya niwe mtoto wako wa kike na wa kiume, najiweka mbele yako sasa kwamba unisaidie ili na mimi nisimame nishuhudie ukuu wako, kwamba Bwana wa majeshi umenitendea fadhili, Bwana wa majeshi umeniona.
Lakini wewe peke yako uliyeniumba kwa mfano na kwa sura yako, na umenifanya niwe mtoto wako wa kike na wa kiume, najiweka mbele yako kwamba unisaidie ili na mimi nisimame nishuhudie ukuu wako, kwamba Bwana wa majeshi umenitendea fadhili, Bwana wa majeshi umeniona.
Hili nalo liko nyuma yangu, hili nalo sitalikumbuka tena, hili nalo limeshindwa, nami ni mshindi katika washindi, katika jina la Yesu.
Hili nalo liko nyuma yangu, hili nalo sitalikumbuka tena, hili nalo limeshindwa, nami ni mshindi katika washindi, katika jina la Yesu.
Baba Mfalme, na wakabidhi watu hawa mikononi mwako.
Father, I present these people before you.
Baba, ninaomba uwabariki, bariki maisha yao, bariki nyumba zao, bariki biashara zao, bariki masomo yao, wape mpenyo, wapate ushindi mwaka huu wa 2025.
I ask that you bless them, bless their lives, bless their houses, bless their businesses, bless their education. Give them breakthrough so that they can be victors. This 2025, they should say, this is my year of victory and breakthrough in the name of God the Father, the Son, and the Spirit.
Waseme huu ni mwaka wangu wa ushindi na wa upenyo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen. I think we can just switch to Swahili now. Thank you for your ministry. Bwana Yesu asifiwe. Daktari, tunakushukuru sana kwa ujumbe huu wa wakati. What is that noise? Okay, thank you. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi mmebarikiwa? Nimejifunza mengi katika ujumbe huu, lakini kubwa nalibeba Ni kumbadilishia adui yangu mazingira ya vita. Change the battleground. Change the circumstances. Peleka vita kwenye maeneo ambayo adui yako huko hawezagi kupiganaga. Amina. Sasa wewe utajua ni mazingira gani ambayo adui yako afanye nini? Hawezi kupigana. Wakati mwingine ni kumnyamazia tu. Unamwangalia tu. Anakuchokonoa useme neno, wewe kimya na nyamaza. Unambadilishia mazingira. Thank you so much, Pastor.